Shalom, shalom, shalom. Baba mcha Mungu na mama mcha Mungu, nawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Natumaini ya kwamba kwa msaada wa Mungu mnaendelea vizuri. Amen. Basi leo tuzungumzie kuhusu baadhi ya wakina baba. Baadhi ya wakina baba ambao wana hii tabia ya kufata watoto wadogo wadogo wa kike. Hii tabia ya baba ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake. Maana mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, kuna mambo mengi hawezi kuyafanya kwa sababu anaogopa jicho la Mungu. Mtu ambaye amejaa na hofu ya Mungu ndani yake, kuna mambo mengi sana ambayo hawezi kuyafanya. Si kwa sababu anaogopa watu, wanadamu, au kwa sababu ana hofu mkewe atajua, lakini kwa sababu anakuwa analiogopa jicho la Mungu. Sasa basi, kuna hii tabia ya wanaume niseme ambao hawana hofu ya Mungu ndani yao, kutongoza mabinti wadogo sana, watoto wadogo sana, na huku wao wenyewe wana watoto wa kike au wa kiume. Na kuna wengine husema kwamba mimi sina watoto wa kike, kwa hiyo anakuwa anasema nina uhuru wa kufanya yale ambayo nayataka kwa sababu sina watoto wa kike. Kwa hiyo anaamua kuharibu watoto wa wengine, anaamua kuharibu watoto wa wengine kwa sababu yeye hana mtoto wa kike. Lakini asahau ya kwamba leo hana mtoto wa kike, lakini ana watoto wa kiume. Watakuwa, wataoa, watazaa pia. Yamkini katika watoto wake atapata wajukuu wa kike. Na yale machozi ya wazazi wa wale binti ambayo baba ulipitia ukaharibu maisha yao, yale machozi hayaendi bure, yanafata wajukuu zako. Na nzuri zaidi, huwa Mungu anakuacha ili upitie yale machungu ambayo ulipatia wengine, kama utakuwa haujatubu na kuomba rehema, na kuomba rehema kwa Mwenyezi Mungu. Maana katika maandiko matakatifu katika Wagalatia 6 na mstari ule wa 7 nasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna. Atavuna nini? Uharibifu. Maana yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu. Mwanaume anachagua kupanda uharibifu katika mabinti wadogo wadogo. Wengine huacha shule, wengine katika kutaka kutoa ujauzito wanafariki. Na mwanaume anaona kwamba hiyo ni kawaida kwa sababu yeye hana watoto wa kike. Na mwingine watoto wa kike anao, watoto wa kike anao, lakini anaamua kufunga macho. Halafu sasa, kwa sababu ni lazima unachokipanda ukivune. Huwezi kupanda mlimao halafu utegemee kuvuna machungwa. Ulipanda uharibifu, utavuna uharibifu. Wanaume ambao mara nyingi ni waharibifu wa watoto wa wengine, ikifikia sasa zamu yao sasa, binti yake anaanza kukua, anakuwa mkali huyo, Anakuwa mkali, yani huyo binti atalindwa kama vile nini. Anakuwa mkali kwa binti yake, anakuwa mkali kupitiliza, lakini hakumbuki ya kwamba naye pia alipanda uharibifu, lazima avune uharibifu. Mwanangu unanisikiliza, panda mema, panda mema, uvune mema. Na kama tayari upo katika hiyo njia, mkimbilie Mungu, muombe Mungu rehema. Muombe Mungu rehema. Omba Mungu msamaha kwa ajili ya hao watoto ambao umewaharibia maisha. Muombe Mungu msamaha kwa ajili ya hao watoto ambao umewaondolea furaha yao ya maisha. Muombe Mungu kwa ajili ya wazazi ambao umewatia kilio kwa ajili ya watoto wao. Muombe Mungu rehema kwa sababu pandacho ndicho utakacho kivuna. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Wanaume wengi wamesha kuwatukana wake zao, kwamba huyo binti yako, huyo bwana amekuwa malaya. Hapana, sio binti ya mwanamke, ni mavuno. Unaenda kuvuna ile ambayo ulipanda. Ulipanda uharibifu katika watoto wengine, utavuna uharibifu. Ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wanaume wa kubadilika. Na wakati mwingine si wanaume tu, kuna hata wanawake pia ambao unakuta yupo katika ndoa lakini bado ana kijana pembeni, kijana ambaye anategemea kuoa, kijana ambaye ana ndoa yake, labda tayari ndogo ana ndoa yake, alafu anakuwa anachukua muda mwingi na huyo mwanamke. Mama unanisikiliza, nawe pia una watoto au utakuwa na wajukuu, utavuna. Binti yako atakuwa anakuja kaniambia, mama, mme wangu ana mwanamke fulani ambaye ndiye anayemmiliki. Itakutia uchungu sana kusikia kwamba yale ambao ulifanya wakati wa ujana wako katika uzee yanawafuata watoto wako na wajukuu zako. Mungu hadhihakiwi. Kile ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Unapanda kwa mwili, utavuna uharibifu. Tumrudie Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Wakati wa kuomba rehema mbele za Mungu. Machozi ya mwanamume, machozi ya mwanamke ambao watoto wao wameharibikiwa kupitia mikono ya wale ambao wangewasaidia hayataenda bure. Wewe ni mwalimu wa shule, unafundisha watoto. Wazazi wamekuamini wakatia watoto wao katika mikono yako, lakini ukachagua kuharibu hao watoto. Machozi ya wale wazazi hayawezi kwenda bure. Wewe ni daktari, upo kwa ajili ya kusaidia hao watoto wa kike, lakini unachagua kuharibu hao watoto wa kike ambao wewe ndio ungewaponya, wewe ndio ungewasaidia. Mungu amekutia mahali ili uweze kuwa baraka, lakini unachukua madaraka yako kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu watoto wa wengine. Mungu amekuinua, wewe ni bosi sehemu fulani, lakini kabla ya kutoa kazi kwa mtoto wa kike unaomba kwanza kuhongwa ngono. Unaamrisha kuhongwa ngono Kama binti hakubali kutembea na wewe, hautampa kazi, na wakati hiyo kazi anaistahili, ameisomea, inamfaa kabisa kabisa, lakini unaamua kupanda uharibifu. Machozi ya wale wazazi hayawezi kwenda bure. Ni lazima utavuna unachokipanda. Kama sio wewe, kwa watoto wako, wajukuu zako na wajukuu na wajukuu wataenda kupata mateso kwa mambo ambayo wasiyojua. Watoto wako, wajukuu zako na vitukuu, vizazi na vizazi vitarithi machozi ambayo hawajui chanzo ni kipi. Kumbe chanzo ni babu. Ni babu. Chanzo ni babu kule alikoroga mambo. Ni babu kule alienda kutumia cheo chake kuwaliza wengine. Ni wakati wa kubadilika. Tupande mema, tukavune mema. Tupande mema, tukavune mema. Nafasi hii ambayo Mungu amekutia, itumie kwa baraka, kuwainua wengine. Yamkini leo unambariki binti wa mwingine, haujui kesho huyo binti atakuwa baraka kubwa sana kwa uzao wako, kwa familia yako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema, maana apandacho mtu ndicho avunacho. Na katika hapa ile hiyo Galatia 6 na mstari ule wa 7 hadi 8 nasema ya kwamba tena, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Baba mcha Mungu na mama mcha Mungu, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna katika wakati ukifika tusipozimia roho. Walinde mabinti ambao Mungu amewakabidhi mikononi mwako. Walinde vijana ambao Mungu amewakabidhi mikononi mwako. Uwe baraka, uwe baraka. Na pia uwe mwaminifu kwa haya madogo. Tuwe waaminifu kwa madogo ili Mungu atuamini kwa makubwa. Amen. Basi kwenye haya kwa leo, Mungu atubariki sana. Mpaka hapo tena baadaye, kwa msaada wa Mungu. Amen.